Yapo kabisa Mbea mwenzangu, kama ndo umejiunga nasi na unajielekeza kwenye Umbea Kwetu TV. Mimi ni DEWILO KALUBULA, Mbea mwenzako kabisa, ambaye anakuwa nakupatia mengi zaidi yanayo zuka ndani ya mziki hapa kwetu nyumbani. Vile vile hata filamu tutakuwa tunashikilia kabisa bendera kwa nafasi hiyo. Yapo kama unavyojua ramani yetu, kwanza jisubscribe ama jiabone kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV, na unaweza uka comment video zetu, uka like video zetu, nafikiri mambo yatakuwa kabisa mazuri zaidi. Ya moja kwa moja ndo Mbea mwenzangu, kwa awamu hii ama kadi hii tumeitupa kwa tetezi ambazo zinakuwa zikiongelea kwenye mitandao ya kijamii, yani WhatsApp, vile vile YouTube, ambayo kabisa tuliweza kuona channel mpya iliweza kuleta taarifa hizo ikizungumzia Legerie Mwite Black Bienfano, ambaye aliweza kusemekana kwamba msanii huyo amejiondoa kwenye lebo ya Visionnaire Team, na ndipo kabisa tuliweza kumuona huyu ni yeye ambaye aliweza kutoa taarifa hizi na kuzisambaza kuwa msanii huyo tayari ameshatoka ndani ya lebo hiyo ya Visionnaire Team, na punde tu msanii huyo atakuwa anajitamka kusema kwamba yeye ameshatoka ndani ya lebo. Naye nani ni Trésor Business ambaye niweza kuhojiana naye katika njia ya simu mawili matatu. Basi naomba kwanza ufuate maongezi hayo, alafu utakuwa unasikia kipi chengine.
No, sijajua kila mimi ya pale tu sanku moshi natoka bila moto tena moyo. Sasa unafanya recherche moshi ndio bambea, si mnamtafuta mnamuuliza vitu tuke kama unasikia actualité état de Mombea tu devrais nécessairement le voir kwa tunaangalia kabisa mapoto yake kwa tunamuita ukiwa nene contact au una contact ya kutumia muulize baba kwa actualité hiyo hii inakimbia kimbia taparamia vitu et puis après bon, niko naangalia nitafuta fasi yenyewe ma maberdi yangu ilipasha potea potea kwa tafuta magari kitu ya kurécupérer maberdi. J'ai commencé à faire tout pour dormir avec le cœur.
Ya baada ya kumsikia Trésor Business kwenye njia ya simu moja kwa moja sikupenda kukaa kimya, nikajielekeza moja kwa moja kumtembelea Bienfano ambaye niliweza kukutana naye katika njia za michachari, na sikupenda kumwacha, niliweza kumuuliza mawili matatu kulingana na swala ambalo linazuka kwenye mitandao ya kijamii kuwa ebane, umeshaondolewa ama umejitoa kwenye lebo ya Visionnaire Team. Lakini msanii huyo aliweza kuongea yaliyo moyoni mwake akisema kwamba mimi sina msemaji ambaye ataweza kuongea mengi. Basi tumsikilize vile vile kwenye njia ya simu nikiwa nahojiana naye katika pita pita zetu, tukiojiana naye ni msanii huyo kwenye njia ya simu kama nilivyokuambia. Basi nafikiri utakuwa unapata nafasi hiyo ya kumsikia.
Bon, moi je n'ai rien à dire là-dessus parce que les publicistes vivent, c'est pour ça. Ils peuvent faire ce qu'ils disent sur les réseaux. Ben, on se méfie des réseaux sociaux pour le moment. Et sachez que moi, j'ai pas de porte-parole. J'ai ma bouche pour annoncer quelque chose. C'est tout ce que je peux répondre par là. Je ne veux pas dire grand-chose, mais laisser le bruit faire comme ça aussi, des fois, ça fait du bien. Je ne confirme rien, je n'ai rien dit. Je suis très calme et je préfère être comme ça. Donc, c'est bien comme les gens, ils ont donné leur position sur mon nom et tout, bah vas-y pour dire qu'il est parti et tout, mais moi-même je n'ai rien dit. Je ne sais pas, en tout cas je vais pas trop en parler, je vais pas aller trop loin avec ça, mais moi je dis que tout le monde a droit de faire ce qu'il veut. Hein. Ces gens qui font ça sur les réseaux, ils ont droit. Bah, moi je peux pas refuser, je peux pas faire quoi, mais je me prononce peut-être très bientôt.
Ya baada ya kumsikia Bienfano, huyo ni msanii kutokea lebo ya Vision Team, na umesikia hapo amesema kwamba yeye bado yuko ndani ya lebo ya Visionnaire Team, kwamba bado anaongozwa na timu hiyo na lebo hiyo bado inamiliki kabisa, ila ipo siku na saa ataweza kujitamkia yale yaliyo kwake, na yeye hana msemaji wowote ambaye anaweza akasema nafasi yake isipokuwa yeye mwenyewe ndiye ataweza kuongea. Na baada ya hapo sikuweza kukaa kimya, niliweza kuongea na manaja wake wa karibu sana huyu, naye ni Jonas kwenye njia ya simu. Aliweza kuulizwa mawili matatu kulingana na swala hili ambalo linazuka kwenye mitandao ya kijamii kuwa msanii wao Bienfano, au mara nyingi wao wanapenda kumuita Legerie, kuwa ametoka ndani ya lebo ya Vision Team. Basi nitakuomba tusikilize kwenye njia ya simu tukiongea naye manaja Jonas kupitia njia ya simu, nini alichotueleza.
Mfano kutoka ndo mimi naisikia kwako. Hapana, si hatujui ile kabisa, si hatujui ile na tuna information. Information tuko nayo ni yenyewe ilikuwa hapa ya Zuka Boy pia Academy, ndio tulikuwa nayo je pense na jana, juzi juzi yake hapa kesho naende tulikuwa na Bienfano, tuna banaoga banatembeza mamoto kujeski et Kwa vile vingine mimi sikuvisikia. Labda ni kiki, unajua kiki ziko kiki, kwa watu wanatafuta kiki à travers vingine, labda ni kiki, lakini mimi ile information bo siwezi kuiconfirmer aseme ke Bienfano natoka juu naisikia njoo kwako, naisikia kwako. Na kama ni réalité anatoka bo, pour mimi naweza kusema ni idée, ni kitu cha mzuri kwake kufanya, anatoka ku Visionnaire anaenda kufanya kazi yote na ye peke, ajitegemee ye peke, ni mzuri parce que Pison leo alitoka akademia anaenda Lubumbashi, anarudia kwa Pison mwenyewe kwa international mu republique mzima. Alors hawezi kusema ki mtu anatoka anatafuna jina mtu fulani hivi na hivi, hata wala usijua projet ya wale watu iko je. Donc mtu anaweza kuongea juu ya kuongea, haina kusema kindoki siko vipi.
Kwa hiyo ndo mbea mwenzangu niseme shukrani sana kwa wewe ambaye kabisa unakuwa unaendelea kuwa pamoja na sisi. Niseme endelea kujisubscribe vile vile na kucomment video zetu na kulike video zetu, itakuwa inatupatia nguvu zaidi popote pale ulipo, na ujitahidi sana kusambaza video zetu, itakuwa ni jambo la rahisi na jambo nzuri popote pale ulipo. Niite DEWILO KALUBULA, mbea mwenzako kabisa, mbea ambaye anakuwa anakupatia mengi zaidi na kukujuza yale yanayofanyika katika muziki hapa kwetu nyumbani na vile vile wasanii wanaofanya kazi zao hapo nje. Nikwambie subscribe zako zitakuwa vizuri zaidi na kulike comment video zetu itakuwa swala la rahisi sana. Wacha nikwambie la msiki.